Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Kaamshwa roho yake. Kumbe miaka yote Yusufu yuko Misri. Miaka yote Yusufu anatumika, anafungwa, hatimaye Yusufu anatoka, anaonana na mfalme Farao, mpaka baadaye anapewa cheo kikubwa. Miaka ya shibe inapita, miaka ya njaa inakuja, mpaka wakati huu anafatwa Yakobo. Mzee wa watu aliendelea kumwomba Mungu. Mzee wa watu aliendelea kumsihi Mungu. Mungu kama upo, Mungu ni mwema. Maadamu sijaiona maiti ya Yusufu, nimeona kanzu imeraruriwa, lakini maadamu sijaiona maiti, tumaini lingaliko. Na kweli maombi yale yalijibu.
Amen. Yes.
Ndio maana anasema uchungu wako ni wako. Usipende kukata tamaa, wala usipende kufarijiwa ukafarijika wakati ambapo faraja haipo. Endelea kumtafuta Mungu.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Mordekai naye akakataa, japokuwa amepelekewa na malkia, kapelekewa nguo, anamwambia wamuondolee gunia, avae nguo nzuri, awe na amani. Hakukubali.
Amen.
Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo. Manake Esta yuko ndani ya jengo la jumba la kifalme, lile kasri ndani humo, yaliyo huko nje hana habari nayo, hajui chochote. Anakuja tu kuambiwa kuna yule mzee. Kumbuka Esta tangu ameenda kwa Asuero mpaka siku zote anakaa kwenye hili kasri la kifalme, hajawahi kumwambia mtu mimi ni wa ukoo gani, mimi ni wa kabila gani, mimi mzazi wangu ni nani. Kwa siku hiyo anaambiwa kuna yule mzee hapo getini, yule mzee nani, huyo anajifanya amjui sana. Anaambiwa yuko analia, amerarua nguo, amevaa magunia. Esta akatuma ujumbe, Mordekai akakataa. Esta akatuma mara ya pili ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata. Sawa, malkia ametuma ujumbe rasmi sasa, hebu kafuatilieni huyu mzee leo ana shida gani? Ndipo Mordekai anaitoa siri, anamweleza. Na Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoendelea nikukumbushe, hii ni Alethea Time, saa ya kweli.
Yes.
Saa ya kulisikia neno la kweli, kwa sababu Yesu Kristo naye aliye neno ni kweli tena ni uzima.
Amen.
Alethea Time inakuja kwako kupitia mimi Bishop Florence Ndaki kutoka Alethea Ministry tukiwa Nyamongolo, Mwanza, na namba zetu waweza kuzipata kwa mtandao wa Vodacom ni 0743 030 020 na 0676 660 155 kwa mtandao wa Tigo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Endelea kuwasiliana na sisi, endelea kusema chochote, endelea kutuma tu hata meseji yako. Amina, napokea, nabarikiwa. Na naomba leo umakini sana. Kuna kitu kizuri nataka kusema na wewe. Kuna kitu kizuri nataka Mungu akuguse kupitia ambacho amenipa leo kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Mordekai akamtumia Esta maelekezo ya kwamba kuna tatizo, kuna amri imetoka, na hii ni sheria imekwisha tiwa sahihi, imeshatiwa muhuri wa mfalme. Ni sheria ya kutaka Wayahudi wote tuangamizwe. Lakini kama haitoshi, Hamani aliyepanga huu mpango ameshaahidi kutoa kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha hii project, kuhakikisha huu mpango kazi unatimia. Na kama haitoshi, nakili ya andiko la hii sheria ya kutuangamiza imeandikwa, imeshasambazwa kila mahali, na akachukua moja ya kopi za ile sheria akamtumia Esta aisome. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme wanajua ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshia fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Naomba nirudie tena, japo maneno haya marefu kidogo, narudia ili tuweze kuelewa vizuri. Esta Anatuma hoja. Machoni pa Esther ni hoja nzito, na machoni pa kila mtu. Ndio maana anaweka uzito wa hoja yake kwamba watu wote wanajua, hata watu wa kwa mfalme humu wanajua, kwa sababu ninachokisema nacho ni sheria. Wewe umenituma habari ya sheria, lakini hata mimi nakujibu kwa habari ya sheria, ya kwamba watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja tu kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi.
Amen.
Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Nimesema naongea na Esther na naomba sasa kina Esther mkae kitako, naomba masikio yenu, naomba mnisikilize vizuri.
Amen.
Kibinadamu, kwa hali ya kawaida, Esther yuko sahihi kabisa. Esther anasema tunadili na masuala ya sheria hapa. Kama wewe Mordekai ulivyosikia sheria, umesikia sheria, wala sio kama kuna mtu amekuja kuchinja mtaani. Umelia, umevaa magunia, leo umekuja hapa kulia mlangoni. Ujue hata mimi huku ndani naishi kwa sheria. Hata mimi huku ndani kuna sheria ya kwamba ijapokuwa ni malkia, ijapokuwa ningekuwa ni nani, kama sijaitwa na mfalme, nikitokeza kwake na uwawa. Labda aninyoshea fimbo ya dhahabu. Sasa tumweke Mordekai, tumweke na Esther. Wako katika hali moja. Tofauti yao nini? Tofauti ni kwamba kwa Mordekai hakuna tumaini. Kwa Esther kuna ila. Kwa Esther kuna lakini. Kuna neno isipokuwa. Kuna mpenyo bado. Esther anasema pamoja na sheria, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, huyo anaishi. Hapo ndipo siri ya kwanza au ya kushinda au ya kushindwa huwa inaanzia. Sababu tunazo nyingi. Na wakati ambapo huwa tunakuwa kwenye mazingira magumu, mazingira tunasema critical situations, hali sasa za tete, hatukosi sababu kama Esther.
Amen.
Lakini leo nataka ujifunze jicho lako kutokuwa tunaangalia jumla jumla. Tujifunze kwamba hata pawe pamefungwa milango kiasi gani, hata ziwe ngome ni nzito kiasi gani, hata ukuta uwe mnene kiasi gani, kampenyo kadogo, kamwanya kadogo kanaweza kuwa ndio majibu yetu.
Amen.
Kanaweza kuwa ndio pona pona yetu. Naongea na wewe leo ambaye uko katika dilema, uko katika hali unasema nafanyaje? Hivi katika hali hii nafanya nini? Watoto wananiangalia, mume kanitelekeza, haitoshi kanitelekeza, kaacha nimeathirika, sina hela na korona imeingia, sasa hivi biashara zimekuwa ngumu. Naenda wapi? Nafanya nini? Kazi ndio hiyo nimepoteza, au ndio hao tumepunguzwa? Maana tumesikia wapo wengi wameathirika. Tusione tatizo hili ndio tunasikia wagonjwa, tunafikiri tatizo ni wagonjwa tu. Wapo watu mpaka leo wako majumbani, makampuni yamefungwa, ofisi nyingine zimefungwa kwa sababu zilikuwa one way or another zina link na China au na mataifa hayo makubwa. Hayo ndio tayari shughuli zimesimama na watu huku wamesimamishwa kazi na mambo hayaendi sawa. Kwambia sasa hivi kazi tumesimamishwa, mshahara tulipwi au tunalipwa kidogo, nafanya nini? Lakini leo nataka macho yako yawe zaidi ya kawaida. Leo angalia ule mpenyo kidogo ulio nao.
Amen. Yes.
Ijapokuwa wote hamna kazi, ijapokuwa wote mmetelekezwa, ijapokuwa wote mnaweza kuwa mnaumwa, lakini wewe unaye Yesu.
Ndio.
Huu ndio mpenyo wako namba moja.
Amen. Amen.
Unalo tumaini. Esther anasema kila mtu anajua, ukitokeza kwa mfalme unauawa. Mfalme huyu ndio juzi katoka kufukuza mke wake, kamuita mwanamke amegoma, Ahasuero akatimua. Esther anajiuliza, mimi ni bora kuliko Vashti? Unadhani mimi ndio naweza nikamletea mfalme mchezo wa kufanya asichotaka akanihurumia? Lakini maneno ya Esther mwenyewe yanajibu la Mungu ndani yake.
Amen.
Naomba leo Roho Mtakatifu akupe nafasi ya kutafakari tena, ya kurudi nyuma na kufikiri tena, ya kuangalia tena katika magumu unayopita, katika maelezo na visingizio vingi ulivyo navyo vya kuhalalisha hali yako mbaya.
Ndio. Yes.
Lakini mle utaisikia sauti ya Mungu inakwambia huu ndio mpenyo.
Yes.
Huu ndio mpenyo.
Saizi biashara ni ngumu, ndio. Uza sabuni, kila mtu anataka sabuni sasa hivi anawe.
Au vidumu ndoo.
Uza vindoo vile vyenye mabomba, vyenye pale pale, tembeza mtaani, nani ataacha kununua?
Mm.
Jana nimesikia neno badala ya mtu kusema sanitizer na kasema sanitizer. Nilicheka sana sana. Zitafuta hizo sanitizer zinapatikana wapi? Na wewe bingia mtaani.
Amen, amen, amen.
Hali ni ngumu.
Ndio.
Mimi ninaamini baada ya hapa tunapitia kwenye crisis, lakini pia ninyi watu mnasema tuna NGO, sisi tunaelimisha. Ndio wakati sasa wa kuchangamkia fursa. Piteni mtaani, piteni mashuleni, nendeni mkafanye semina za corona corona. Who knows, Bwana akafungua mlango pale.
Amen, amen.
Nani ajuae?
Mm.
Isikilize, isikilize tena. Jifanye ni mtu ambaye umeplay CD, unajisikiliza mwenyewe ndani ya maneno yako. Mimi nakuhakikishia leo uko mpenyo wako. Ndani ya tatizo lako umo mpenyo wako.
Oh yes. Mm. Amen, amen.
Mordekai analia na sheria, Esther analia na sheria, lakini Esther anasema isipokuwa mimi kwangu mimi kwenye hali yangu kuna nafasi zaweza kuwepo huruma za mfalme.
Mm. Mm. Yes.
Yawezekana mfalme akaguswa, ukamkuta kwenye mudi nzuri muda huo. Lakini Esther, wewe ndo kipenzi cha mfalme bwana. Kina mama kuna wakati tunalia sana, lakini kumbuka wewe ndo kipenzi cha baba nani. Tumia mwanya huo basi.
Mm.
Kuna wakati mambo yamegoma, lakini kama hayajagoma hebu pambana bwana.
Ndio. Amen, amen.
Pika kila chakula kizuri na nini vizuri, ongea na baba nani. Bwana una mbinu nyingi zitumie, mambo yatakuwa safi. Mengine siwezi kuongea humu redioni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama hujui tu. Yaani siku nyingi, siku hizi ni kunitukana tu, siku hizi ni kunipiga tu. Hebu kaa, kumbuka kipindi ananichumbia nilikuwa namzungusha akili nikifanya nini?
Ndio.
Rewind kidogo mama.
Mm.
Liko jibu lako. Mimi naongea na wewe, nisikilize, nacheka lakini naongea neno la Bwana kwa ajili yako.
Amina. Ndio.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, mstari wa 12 sasa, sura ya 4 kitabu cha Esther. Wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu. Esther akapeleka majibu. Mordekai mara ya pili anatuma jibu kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Mm.
Ni malkia ndiyo, lakini hata wewe una siku 30 hujaitwa na mume wako. Na hii sheria inahusu Wayahudi ndiyo, na wewe ni Myahudi. Kumbuka siku ya utekelezaji, na wewe utapitiwa na hii sheria. Usijidhanie, kwa sababu pamoja na kwamba sheria imewekwa kwa muhuri wa Mordekai, wa Ahasuero mume wako mfalme, lakini hata yeye hayuko juu ya hiyo sheria. Ikishapita hakuna wa kuipindua, kuibadilisha. Usijidhanie utaokoka wewe kwa sababu uko nyumbani kwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Mordekai ni mzee wa hekima huyu. Mordekai anajua hii sheria siku ya utekelezaji, mimi ndio maana nimejivalisha magunia hapa, sitapona. Anajua kabisa Esther ni mwanae, yeye ndiye kamlea. Esther ni yatima. Kwa baba, kimsingi baba wa Esther ni nani?
Mordekai.
Ni yeye mwenyewe. Lakini anatumia hii lugha kwa sababu Esther hajawahi ambia mtu Mordekai ndio baba yangu mlezi. Esther hajaambia mtu ya kwamba mimi ni Myahudi. Kwa hiyo Mordekai anatumia lugha bado ya kuficha siri, lakini bado yapeleke ujumbe sahihi kwamba wewe ukizembea ujue hata mimi baba yako mlezi wako naondoka, familia yako tunaondoka, na Wayahudi wengine wote wanaondoka.
Amen.
Anataka Esther afeel uzito wa tatizo. Anataka Esther akili yake ichangamke, aache kuyaona mambo katika jinsi ya kawaida, aache kuyaona katika uzembe uzembe, afunguke macho kwamba tatizo ni kubwa kumbe kiasi hiki.
Ndio.
Na mimi nilikwambia wiki jana, tuliomba ndio, Mungu ni mwaminifu, aliahidi ndio. Tena sisi kama Alethea tulimuomba mambo mawili, tumeomba habari ya nzige, tulimuomba habari ya korona. La nzige alijibu, la korona alijibu. Lakini kutaka kutuonyesha uzito wa tatizo, kutaka kutuamsha kama alivyoamsha Esther, ndio maana tumesikia na Tanzania imeingia. Tena na Kagera hapa imeingia. Nafikiri katika wagonjwa na Kagera kuna mgonjwa mmoja.
Ili tuamke, ili kina Esther mjue kwamba sio masuala ya kusema oh ni wa Kenya, oh ni wa Italy. Ujue kabisa ni wewe na nyumba ya baba yako. Ukinyamaza utaona kitakachokupata.
Amen, amen.
Hekima ya Mungu. Na mimi nasema nikukumbushe wewe Esther. Nimesema kila mmoja naongea na wewe leo unaitwa Esther. Unaitwa kwa sababu Mungu amekuweka kwa kusudi lake, Mungu amekuchagua utimize mapenzi yake. Kina Esther tumewekwa kwa kusudi maalum, na ni wajibu wetu kulisimamia kusudi hilo. Tumekuwa na amani muda mrefu kama alivyokuwa Esther huyu, mpaka kwenye jumba la kifalme ameona nipo tu, ni bahati tu ili niangukiaga, mfalme akanipenda akanichagua. Lakini Mordekai anamkumbusha no, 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 sio urembo wako, sio, iko sababu kwa nini uliingia kwenye hilo jumba. Wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? 0743 030 020 na 0676 660 155. Karibu endelee kushiriki na sisi.
Yes.
Alethea Time, tunaendelea. Esther, Mungu anakukumbusha ya kwamba amani imekuwepo muda mrefu, afya njema imekuwepo muda mrefu, mambo yamekuendea vizuri muda mrefu. Usirelax. Umeokoka, una muda sasa, unaingia kanisani unatoka, ukiomba unabarikiwa, ukifunga Bwana anasikia, ukifanya hivi mambo yanaenda vizuri. Usirelax. Uko wakati maalum na sababu maalum za wewe kuwepo pale ulipo. Mungu akukupa kazi ya ualimu kwa bahati mbaya. Mungu akukupa ufanye biashara kwa bahati mbaya. Mungu akukufanya kiongozi wa kisiasa. Mungu akukupa hizo kura wananchi wakakuchagua kwa bahati mbaya. Upo wakati maalum. Na hekima tunatakiwa kuwa nayo ni kutambua wakati. Lakini mfano wa Esther unatuonyesha kwamba nyakati nyingi huwa hatukumbuki. Kwa nini niko hapa? Kwa nini Mungu aliniweka hapa? Natakiwa nifanye nini? Leo naomba namba moja tuanze hilo ombi kama hatujafika mahali pa kujua. Kwa nini mimi ni bishop? Kwa nini mimi Mungu amenichagua? Kwa nini mimi Mungu amenitoa mbali pamoja na misukosuko na milima na mabonde, bado amenirudisha kwenye huduma, nimesimama na nina kanisa na natakiwa nimtumikie? Why? Why? Mambo yanaenda kama vile ni kawaida, lakini lipo sababu makini maalum la Mungu. Yawezekana siku zote mambo yanaonekana yako kawaida, lakini kuna siku hayatakuwa kawaida, kwa sababu wewe utatakiwa kusimama pale ulipo ili kufanya kitu kwa wokovu wa wengi. Taifa linakutegemea, ukoo wako unakutegemea. Yumkini wewe ndio maana Mungu amekuokoa. Mpo watu mnasema ni mimi peke yangu kwenye ukoo wetu niliyeokoka. Yumkini ni hivyo ili kusudi siku fulani ukimlilia Mungu kwa ukoo wenu, Mungu asikie kutoka kwako, aponye ukoo mzima. Esther, nisikie. Naomba niongee na Esther ambaye umeitwa na Mungu. Mungu amekuita, amekupa kusudi kubwa. Unajua kabisa nina huduma fulani, lakini mara nyingi imelala. Una visingizio vingi kama Esther, una sababu nyingi kama Esther. Umekuwa ni mtu ambaye tu bado mimi tuna visingizio vingi, tumejaa woga, tumejaa wasiwasi, tumejaa mashaka, hatuelewi kwa nini Mungu ameniita, kwa nini Mungu amenifanya shemasi, kwa nini Mungu amenifanya mzee wa kanisa, kwa nini naitwa apostle, kwa nini naitwa prophet, kwa nini naitwa pastor, kwa nini naitwa mtumishi, kwa nini nimewekwa nafasi fulani kwenye ufalme wa Mungu, kwa nini hata kama kundi unaloongoza ni dogo, why? Kwa nini Mungu alikuita akakuweka pale? Wajuaje umewekwa pale kwa ajili ya wakati kama huu? Na zinapokuja nyakati za kusudi, tunajifunza kwa Esther, ni nyakati ambazo sasa huwa tu kwa sababu tumejisahau tunaanza visingizio. Unajua sheria imewekwa, mtu yoyote akitokeza kwa mfalme atauawa na nini. Lakini mimi leo nasema kama Bwana alivyonikumbusha mimi, na mimi naomba nikukumbushe wewe ya kwamba wajuaje umewekwa pale kwa wakati kama huu. Jiulize, umechelewesha uponyaji wa watu wangapi kwa sababu ya kusita sita kwako? Umechelewesha miujiza ya wangapi? Umechelewesha baraka za wangapi? Umezuia mangapi Mungu ameshindwa kutenda kwa sababu wewe ndio malkia alikuwa ni mmoja. Naomba nikukumbushe, kwenye ufalme wa Ahasuero alipotolewa Vashti aliwekwa Esther. Malkia alikuwa ni mmoja, na huyu alitakiwa atimize kusudi peke yake. Ni Esther pekee alikuwa na uwezo wa kuingia kwa mfalme, na mfalme akasimamisha shughuli. Akasema, wow, wife, siku nyingi Karibu. Eh? Akanyosha fimbo, sio fulani tu kuingia kwa mfalme, mfalme akashtuka. Esther, wajuaje? Tafakari pale ulipo, na ninapoongea wakati huu na wewe Esther, unanielewa kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea ndani mwako. Unanielewa kwa sababu Roho wa Mungu anashuhudia ya kwamba wewe amekupa hiyo neema kwa sababu maalumu, amekupa hiyo huduma kwa sababu maalumu, amekupa chocheo kwa sababu maalumu, amekuweka pale kwa sababu maalumu, lakini umejisahau. Una visingizio vingi, una uoga mwingi, una hofu nyingi, lakini leo nasema sheria kwa sheria, tukisimama na Mungu aweza kutengeneza mpenyo.
Amen.
Aweza kufanya jambo.
Yes.
Naomba sana usiwe na amani wewe Esther niliyesema na wewe. Wewe ambaye wakati huu siku za karibuni Bwana amekuwa akikwambia nataka fanya hiki, unabisha. Roho Mtakatifu amekuwa kushuhudia nataka ufanye hiki, unabisha. Kanisani mchungaji amekwambia nataka nikupe utumishi huu, unabisha. Umekuwa kabisa unasikia funga funga funga, omba, unabisha. Ah, mimi kwanza na asazi. Kwanza mambo ni mengi. Ah, nitafunga kesho. Roho Mtakatifu anasema leo kwa kinywa cha mtumishi wake hapa. Wewe ni Esther, wajuaje? Umeitwa kwa ajili ya wakati kama huu. Wakati ambapo dunia inaumia na kulia, sisi tumpendao ndio imeandikwa, Bwana ufanye kazi na wampendao katika kuwapatia mema. Wewe umpendaye Mungu kazana kuomba kwa ajili ya dunia hii. Esther, Esther, sikia neno la Bwana. Kesho tutakuwepo Alethia, kanisa lililoko maeneo ya Nyamongolo. Ukitoka Igoma utakutana chuo cha Tandabui. Kituo hapo kinachofuata ni kituo cha Nyamongolo Kona. Ukishuka mkono wa kulia kama unaelekea Kisesa utaona kanisa. Karibu. Kina Esther, wewe ambaye Bwana amesema na wewe, tafadhali tukutane nyumbani mwa Bwana. Na wewe yoyote ambaye umesikia maneno haya, tafadhali tukutane nyumbani mwa Bwana. Atakuwepo kusema nasi, atakuwepo kuponya, atakuwepo kutufungua. Lakini nikwambie maneno aliyosema Mordekai ya kwamba ukinyamaza wakati huu, ukizembea wakati huu, ukiwa kimya wakati huu, utaangamia wewe na nyumba ya baba yako. Maana inawezekana hayo mabaya unayopitia, hayo unayoita majaribu, hayo unayoita magumu, ni kwa sababu ya ubishi wako kwa kile Bwana amesema na wewe. Baba wa mbinguni, tumelisikia neno lako. Tupe nguvu na ujasiri na uwezo wa kusimama kulitendea kazi. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.